Mwili umeharibika sana, huku tumboni hamna kitu, lakini mimi kifua sijakitazama kabisa. Kuanzia hapa yani mabavu yamekaa hivi, alafu yani hamna kitu.
Naitwa Daniel Male, ni mwenyekiti wa kijiji cha Dudie na ishi hapa kitongoji cha Ayagenda. Wamesema tunamfukua mfupa kwa tunataka marehemu afukuliwe ili wapime kwamba aliyezikwa huyu hapo ni mtu mnayemsadikia kweli kwamba ndio mwenyewe au tumemzika mtu mwingine wa tofauti. Mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 18 kwamba marehemu amepatikana baada ya kuliwa na wanyama. Lakini leo wananchi wamehusishwa kufukua kaburi kwa ajili ya takwa la kisheria, kwamba wamesema mahakama imetoa oda kwamba polisi waje wafukue wachukue mfupa ili wapeleke kwenye vipimo, na wamechukua na damu ya ndugu na mtoto wa marehemu. Kwa hiyo kinachoendelea kwa sasa hivi ni tukio la mwaka jana lililopita, lakini kwa wananchi wanashangaa kwamba kwa nini siku ile hawakufanya vipimo, kwa sababu hii oda ya kwenda kuzika walitoa wao, na leo kuja kufukua tena wamerudi wao. Sasa kwa wananchi wetu hii inashangaza kidogo, na wanalishangaa kwa sababu ni kitu kigeni sana, haijawahi tokea. Marehemu amepatikana porini, shambani. Amepatikana shambani baada ya kuona kwamba ni kipindi cha kuvuna mbaazi. Alipatikana huko shambani baada ya watu waliokuwa wakivunja mbaazi walimpata. Kitendo kilichotumika kwa ajili ya kwamba marehemu aliuawa au alifanyaje, siku hiyo hakuna mtu aliyekuwa anajua, isipokuwa wananchi waliojitokeza walifanya maombi ya mila, walifanya maombi, hata na wachungaji walikuwepo, walifanya maombi kwamba hao watu jamani, wafahamike, tuwatambue, waanze kuropoka. Kaanza kuropoka, wakaanza kusemana wenyewe. Basi ndipo baadaye tukachukua hatua ya kuwakamata. Wengine walikuwa wanasema oh, sisi ni watu wa bega, lakini aliyeua wanasema inasadikika ni mama moja anaitwa Sabina. Sasa sisi hatuna uhakika, lakini ni wao wenyewe walikuwa wanaropoka kwamba sisi baada ya marehemu kufa, maana yake sisi tumetumika kama vibarua wa kubeba. Baada ya kushikiliwa na jeshi la polisi, wako huko polisi, wako magereza. Lakini kinachoendelea kwa sasa hatuwezi kujua sisi kama wananchi huko. Walikuwa wanashikiliwa wa sita, wanawake wawili na wanaume wanne. Mwili ule baada ya kuonekana kupatikana, sio jeraha, ni mifupa tu imebaki, yani umeliwa na wanyama. Siwezi kusema fisi tu peke yake, inawezekana mpaka hata na wale ndege wanaonyofoa nyama wamekula, wadudu wamekuwa, wameliwa na wadudu. Kwa hiyo ni mifupa. Marehemu katika enzi ya uhai wake namfahamu, ni mwananchi wangu wa kijiji hiki na kitongoji hiki cha Ayagenda. Ni mtu mzuri ambaye anaishi na watu vizuri. Ni mtu ambaye hajawahi kutumia mdomo wake vibaya, labda alikuwa anatukana, labda alikuwa haelewani na watu. Ni mtu muungwana kwa ujumla. Walichokuwa wakitaka ni wanataka mfupa wa marehemu pamoja na daktari na damu ya wanandugu wa marehemu pamoja na damu ya mtoto wa marehemu. Wanasema tunapeleka kwenye vipimo vya DNA. Umati huu wa wananchi hawa ni watu ambao ni wa kitongoji hiki na ni watu wazuri ambao pia walikaa vizuri na jamii ya familia hii, na marehemu katika maisha yake alikuwa anaishi na hawa watu vizuri, ndio maana unaona umati wa watu.
Kwa majina naitwa Elimema Andrea, ni kitongoji cha Ayagenda, kijiji cha Dudie. Hili kitendo mimi nilichukulia ni kitendo Ni kitendo cha ajabu na sijawahi kusikia wala kuona.
Mimi niliondoka Alhamisi, nilisafiri nilienda kwenye sherehe kule Kateshi. Mimi na mzee wangu tuliagana asubuhi ya Alhamisi ambapo ni tarehe 12 kama sikosei. Nikaenda kwenye sherehe hiyo. Kwenye hiyo sherehe niliondoka Alhamisi. Ijumaa ndio ikawa sherehe kabisa. Nikakaa Ijumaa hiyo, Jumamosi, Jumapili nikarejea nyumbani kwenye muda wa saa 5 hivi. Hiyo Jumapili nilipofika hapa nyumbani nikawauliza wale niliowakuta hapa watoto, nikawaambia baba yuko wapi? Wakaniambia mama, baba tangia uondoke amelala nyumbani mara moja, siku moja tu. Nikanyamaza. Tukakaa, hiyo si ilikuwa ni Jumapili. Tukakaa Jumatatu, Jumanne na kijana wangu mkubwa tulienda ofisi ya mtendaji wa kata kutaka barua ya kumtafuta ya kupeleka polisini, kituo cha polisi. Sasa tulivyofika tukapewa ile barua, tukapewa barua. Tukawa tunaenda njiani. Tuende wapi? Kituo cha polisi. Kufika pale barabarani, yule kijana nilikuwa naye akapigiwa simu. Mbona kuna mtu amepatikana kwenye shamba fulani hapo juu? Embu ngojeni msipande gari. Haya, hatujapanda gari. Ndio tukaambiwa kwamba ni yeye. Yaani tulivyorudi ni tulitambua nguo. Nguo zimewekwa hapa, viatu iko pale, koti lake liko huku. Alafu yeye ameburuzwa sijui chini, mgororo wake uko hapa. Kuna vitenge kuukuu vimetandikwa pale. Na tukamtambua kwa nguo. Kwa kweli mimi sikumcheki sana huku kichwani, lakini mi labda niliona tu kuanzia mabavu kwenda chini. Mwili umeharibika sana. Huku tumboni hamna kitu, lakini mi kifua sijakitazama kabisa. Kuanzia hapa, yaani mabavu yamekaa hivi. Alafu yaani hamna kitu. Mpaka sehemu ya siri ya mtu hamna, imebaki tu ni sijui niiteje sasa. Polisi wenyewe ndio walikuja. Ndo wakasema tumzike. Tunajisikia vibaya sana.
Mliambiwa ni kwa sababu gani mwili unafukuliwa kwa siku ya leo?
Wanataka vipimo. Kuna watu ambao wako kule ndani sasa hivi. Wale watu kwanza walishikiliwa watu 6. Na shangaa mmoja amechoropoka yuko mitaani. Sawa? Yule mama mmoja ametoka yuko mitaani. Hao wengine sijawaona. Nafikiri wa bado wako huko huko. Tulifuatilia fuatilia lakini tukaambiwa tutaitwa na hatujaitwa. Na nilishawahi kufika. Nilipofika nikaulizia ulizia. Kwanza mimi nilichokuwa nataka ni vile viungo ambavyo havipo vingeonekana. Miguu hamna, mikono hamna. Tulimzika hivyo hivyo. Kwanza mazishi tulifanya labda siku 3. Siku hiyo jioni, siku hiyo ya tarehe 18 jioni tulimzika. Siku ya pili wanandugu wakaenda tena kutembelea tembelea yale maeneo, wakakuta mifupa, wakazika. Siku ya tatu wakaenda tena wanandugu. Ndio wakakuta pale mtu alipolazwa sijui nini, ndio ikazolewa, ndio ikaja kuzikwa. Tumeshazika mara 3. Leo kufukuliwa na kufunda na kuzika ni mara 4, na bado viungo vingine havipo. Kwa hiyo hivyo viungo vikipatikana, labda kwa kudra ya Mwenyezi Mungu yanaweza yakapatikana. Je, tutaambiwa tufukue tena au vipi? Na kama tutafukua, hao maaskari mtakuwepo au ndio mtatuambia tu si tufukue tutumbukize hivyo viungo? Yes. Nachotaka kuzungumza ni msaada wenu kuhusu viungo ambavyo havipo.